Umefundishwa nini ndugu yangu? Simama tu wakuone wewe. Nakushikia wewe, ongea tu.
Nimefundishwa na wazazi tabia nzuri
Sasa tabia nzuri hizo wewe ndugu yangu. Vipi hiyo tabia gani?
ya kwenda kanisani
Kwa hiyo wazazi tangu umeanza kipaimara wanakufundisha tu uende kanisani wewe mpaka unapata kipaimara.
na kumheshimu Mungu
Eh?
na kusali
Mmesali nini?
kama rozari
Rozari, unajua kusali rozari?
kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo tu. Wazazi hawa wamekufundisha toka unaanza mafundisho ya kipaimara mpaka leo. Kwa hiyo tuseme ugumu uko kwako au kwa wazazi?
Kwangu.
Sio wazazi. Wewe ndio hujui. Eh?
Najua tu kidogo.
Unajua kidogo. Sasa kwa nini unajua kidogo? Wamekufundisha?
Ndio.
Wamekufundisha nini?
Kumheshimu Mungu
Wazazi ndio silabasi yenu hiyo mnatumia. Kwa kumheshimu Mungu. Eh? Kumheshimu Mungu kivipi?
kama kusali na kwenda kanisani, kutoa zaka.
Kwa unatoa zaka wewe. Hebu kaa bwana, sije nani. Mwingine nani? Aha. Wala tumepata mwingine. Huyu mwingine wazazi naonekana wana silabasi. Ehe, Albertina.
Nimefundishwa kuilinda imani na kutoenda makanisa mengine,
Kuilinda imani unailindaje? Si wazazi wamekufundisha
kutoenda kutapatapa kwenye makanisa mengine.
hilo? Ehe. Ujue kwamba yani kipaimara si mwaka mzima.
Niwe na imani na Mungu.
Kwa sababu vile vile ulipata komunio. Ulipopata komunio si walikufundisha vile vile. Walifundisha kile kile.
Hapana.
Ehe. Ah, mwingine nani?
Kwa wazazi wangu huwa wananifundisha kuhusu maandiko matakatifu, habari za Musa, za Yusufu na
Kama habari hizo zinapatikana wapi?
kwenye Biblia.
Biblia gani? Yani wapi? Wapi Biblia kubwa?
Biblia,
Kitabu cha Ufunuo.
vitabu vya Agano la Kale na pia vya
Vipi sasa Agano la Kale vitabu gani?
mfano vitabu vya Samueli wa kwanza na wa pili.
Kwa hiyo ndio huko Musa umejifunza Samueli huko?
Musa nimemfunza kuhusu kwenye vitabu vya Torati, Mwanzo, Kutoka, kwenye mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Aha, kwa mfano mambo ya Musa zaidi umeanza kujifunza katika kitabu gani?
Mambo ya Musa kwenye kitabu cha Kutoka.
Cha Mwanzo au Kutoka?
Kutoka.
Aha. Sura ya 3 inasemaje?
Sikumbuki vizuri, ila habari za Musa kuanzia pale yuko mdogo mpaka anakuja kuokoa wa
Ndio mimi nasema sura ya 3. Haya, nani mwingine ataweza kujibu sura ya 3 kitabu cha Kutoka? Naomba muelezee wito wa Musa. Namna Musa alivyoitwa. Aliitwaje? Wewe si unafundishwa na wazazi wako. Musa aliitwaje?
Musa alivyokimbiaga Misri, kuna siku aliitwa kwenye kichaka. Kuna kichaka kilikuwa kinawaka moto, ila kilikuwa hakiungui, kilikuwa kama mtu fulani hivi, lakini unawaka lakini hauungui. Ndio pale akaitwa. Baada ya kuitwa akavua viatu, ndo akaenda kumsikiliza Mungu alikuwa anamuita pale.
Alikuwa yeye mwenyewe.
Yeye ndo alivua viatu afa akasogea pale akamwambia kwamba ni mahali patakatifu.
Umejaribu lakini.
Inabidi useme kwamba alikuwa anaangalia kile kichaka akiteketei lakini kinawaka. Aliposogea ndio Mungu akasema, Musa, vua viatu vyako. Sio kwamba alijivulia tu yeye mwenyewe, hapana. Haya. Musa wakati alikuwa anafanya nini alipoitwa? Nyinyi si mko wachache tu hapa. Mimi siendi hapa, niko hapa tu.
Alikuwa anachunga kondoo
Kondoo wa nani?
wa baba mkwe wake Yethro.
Aha, safi. Na huyo Yethro alikuwa nani? Huyo mkwe wa Musa huyo alikuwa nani? Nani atajibu? Sasa simama sasa.
Baba yake Zipora
Sawa, lakini alikuwa nani huyo mkwe? Huyo mama mkwe huyo alikuwa nani?
alikuwa
Aha, nani atajibu? Alikuwa kuhani wa wapi? Wa Midiani. Sawa. Alikuwa kuhani wa? Mmemtaja Samueli. Wazazi wa Samueli wanaitwa nani na nani?
Elikana na
Elikana na Hana.
Hana.
Ile swali limeeleweka. Je, huyo Samueli alikuwa mwamuzi au alikuwa nabii?
Mwamuzi.
Mwamuzi. Aliwapaka wafalme wawili mafuta, nani na nani? Simama sasa ukuone huyo.
Daudi na Sauli.
Daudi na Sauli. Sauli alikuwa mfalme wa ngapi wa Israeli?
Wa kwanza.
Alikuwa wa kwanza. Na Daudi?
Wa pili.
Simama sasa.
Wa pili.
Wa pili. Aliyemuua Goliath ni nani? Bernard.
Sauli.
Emiliana? Simama sasa, msimame.
Danieli.
Danieli. Albertina.
Ehudi.
Eh?
Ehudi.
Ehudi.
Daudi.
Daudi ndiye alimuua nani? Goliath, sawa eh? Na baba yake Daudi alikuwa anaitwa nani?
Yese.
Yes. Na Samson alikuwa nani? Simama sasa, mnasimama Victor. Mko wachache sana na mnashangaa kila mtu anajibu swali. Simama.
Alikuwa mfalme.
Samson alikuwa nani? Gaspar?
Mwamuzi.
Alikuwa mwamuzi. Na Gideoni?
Mwamuzi.
Debora?
Mwamuzi.
Sasa simama kuone. Sasa wazazi wako kuone wewe nani?
Mwamuzi.
Mwamuzi. Haya, tunaendelea. Tunaendelea, sio? Na baba yake Isaka aliitwa nani? Baba yake Isaka aliitwa nani? Inabidi wote mnyoshe. Miriam. Eric. Baba yake Isaka aliitwa nani?
Babake Isaka aliitwa Abrahamu.
Na mama yake Isaka aliitwa nani? Cornelius.
Mama yake Isaka alikuwa anaitwa Sara.
Sara. Alikuwa anaitwa Sara. Mke wa Isaka aliitwa nani?
Mke wa Isaka alikuwa anaitwa Rebeka.
Rebeka. Kwa alikuwa anaitwa Rebeka. Watoto wa Rebeka ni nani na nani? Eric. Wafahamu? We?
Benjamini na Yusufu.
Kweli watoto wa Rebeka.
Benjamin na Yusufu.
Benjamin na Yusuf. Watoto wa Rebeka.
Yakobo na Esau.
Yakobo na haya. Ni Yakobo na ndio watoto wa bibi yao aliitwa nani?
Abrahamu na
Bibi yao anakuwa Ibrahim tena.
Sara.
Sara. Ndio huyu Sara, useme Sara. Haya. Yakobo alikuwa na wake wangapi? 7, 10. Gaspar.
Wawili, Recho na Lea.
8 na 8. Rachel na Lea. Mtoto wa kwanza wa Lea aliitwa nani? Wazazi ndio. Naona mnashangaa maswali, mnasema magumu. Albertine.
Zabron.
Wewe.
Reubeni.
Reuben. Sawa kabisa. Na watoto wa Rachel au Raheli ni nani?
Benjamini na Yusufu.
Benjamini na Yusufu. Na mtoto wa mwisho wa Yakobo aliitwa nani?
Yusufu.
Aliitwa Yusufu. Aliitwa nani? Haya, tunaendelea. Nani alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti?
Matia.
Tunasoma katika kitabu gani?
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Habari za Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu tunasoma katika kitabu gani? Victor.
Kitabu
Sio mama wa kuone.
cha
Hagai.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume. Lilala ndugu yangu, simesoma leo. Nani aliyesoma kitabu hichi? Nani anasoma somo hilo? Sasa kwa nini ulilala wewe? Mbona umesoma leo hapa? Haya, nitajie vitabu viwili vya manabii.
Isaya,
Nasoma, simama kabisa.
Yeremia.
Na kitabu cha Nehemia kipo katika agano gani?
Agano
Umeona?
la Kale.
Agano la Kale. Waraka wa Filemoni unapatikana katika agano gani?
Agano Jipya.
Agano Jipya. Na Jude?
Agano Jipya.
Simama kwanza, nitakupa swali lingine ujibu.
Agano Jipya.
Haya. Kuna sakramenti ngapi za kanisa? Taja wote. 7. Unaweza ukazitaja? Moja. Na katika sakramenti hizo 7, zipi zinaacha alama ya kudumu kwa muumini?
Kipaimara, batizo na daraja takatifu.
Na daraja takatifu. Daraja takatifu lina ngazi ngapi? Mko wachache ndio maana.
Tatu.
Moja.
Shemasi, upadri, uaskofu.
Na katika ngazi hizo tatu ni ngazi tatu. Katika ngazi hizo tatu ni ngazi zipi wanapakwa mafuta?
Mbili tu.
Moja.
Upadri na uaskofu.
Na padre wanapaka mafuta wapi? Kichwani au kwenye masikio?
Kwenye viganja vya mikono.
Na uaskofu?
Wanamiminiwa kichwani.
Simamage wewe.
Wanamiminiwa kichwani.
Mafuta gani? Simama.
Krisma takatifu.
Krisma takatifu. Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa?
Kuna aina tatu ya mafuta: mafuta ya Krisma, mafuta ya katekumeni na mafuta ya wagonjwa.
Moja. Yanabarikiwa lini?
Gaspar.
Siku ya Pentekoste.
Siku ya Pentecost.
Jioni ya Alhamisi Kuu.
Jioni tena.
Alhamisi Kuu.
Alhamisi Kuu sio? Na ni mavazi gani yanavaliwa siku hiyo? Mekundu, njano, meusi,
Zambarau.
zambarau. Siku hiyo yani ya kubariki mafuta na mapadri wanavaa mavazi gani?
Mavazi.
Nyeupe. Pasaka
Nyekundu.
nyekundu. Jumapili ya Matawi na siku ya Ijumaa Kuu
Nyekundu.
kunakuwa na misa au hakuna misa? Eric. Baada ya ubatizo.
Ya kukumbuka mateso ya Yesu Kristo.
Mateso ya Bwana. Sawa. Swali la mwisho. Parokia yenu inaitwaje?
Parokia.
Unaweza unaona nasema kwamba unafahamu wote.
Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji.
Eh? Yohane Mbatizaji wapi? Kimara.
Parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Yohane Paulo wa Pili. Parokia yenu inaitwaje? Anasema
Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mbweni JKT.
Parokia ya Yohane Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mbweni.
Mbatizaji. Mbweni JKT.
Kwa sababu kusema tu Yohane Mbatizaji inaweza ikawa Kimara, inaweza ikawa Pugu. Sawa eh?
Ndio.
Haya, parokia yenu anaitwa nani? Anaitwa? Padre Emmanuel Makusanda. Nilikuwa nakutegea tu hapo. Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya walei? Kwanza mmesema parokia inaitwa nini?
Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji,
Kwa nyinyi mmekuwa parokia tayari.
Parokia teule.
Kwa hiyo ni parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mbweni JKT. Sawa eh? Ina jumuiya ngapi?
Tuna jumuiya nane.
Na jumuiya nani? Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya walei anaitwa nani?
Masawe.
Nani?
Masawe.
Masawe.
Dr. Joseph Masawe.
Ni kweli? Eh? Kweli? Ongea.
Sawa. Asiwe ningemuita aje ajitambulishe hapa. Sawa eh? Swali la mwisho, makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi?
Yapo Bagamoyo.
Yako Bagamoyo. Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwa nini? Coordinate.
Mwito Mtakatifu wa Bikira Maria.
Moyo Mtakatifu wa Bikira Maria, Moyo Mtakatifu wa Moyo Safi. Sio Moyo Mtakatifu wewe. Ndio ni kitu kile kile, lakini inaitwa title yake ni Moyo Safi wa
Bikira Maria.
Sawa. Wapi sasa?
Bagamoyo.
Bagamoyo. Jimbo? Aha. Makao makuu ya Kanisa Katoliki ulimwenguni yako wapi? Marcel. Yapo?
Vatican, Roma.
Hiyo Roma imetoka wapi? Yako wapi?
Italy.
Wewe ndio umemaliza, umetoka kabisa.
Vatican.
Yapo Vatican. Nikisema Roma ni Italia. Vatican inajitegemea, sawa eh? Mkuu wa Kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani?
Papa Leo 14.
Papa Leo. Papa Leo wa 14. Sawa, tuishie hapa, mko wachache. Tumsifu Yesu Kristo.